Mengi yamefanywa ili kufanikisha makubaliano ya biashara huria barani Afrika ili kuongeza ukuaji wa uchumi wake.
I want stakeholders. Governments do not do business. Governments exist and policymakers exist to create an
Hata hivyo, wataalamu wa uchumi wanasema tangu wakati huo maendeleo ya uidhinishaji kamili yamekwama, huku kukiwa na mazungumzo yanayoendelea kuhusu sheria za forodha, ushuru na ushindani.
President of the Republic of Kenya and our host.
Toka imeanza imechukua muda kwa sababu lazima nchi ziridhie. Kumekuwa na safari kidogo mpaka sasa hivi nadhani kuna kama nchi 46 ambazo zimeshawasilisha rasmi dhamira yao ya kutekeleza hii soko huria. Kumekuwa na vikwazo vingi kwa sababu kwanza inabidi nchi ziridhie ndani ya sheria zao, mabunge yao, lakini pia kumekuwa na vita baridi kati ya ndani ya Afrika. Kuna wale ambao uchumi wao uko juu, nchi kama Afrika ya Kusini, Nigeria, Ghana na nchi nyingine ambazo uchumi wao uko chini. Kwa kumekuwa kidogo na ukinzani wa hapa na pale.
Ingawa changamoto ni nyingi na huenda zikachukua muda mrefu zaidi kupata suluhu, Anthony Mveyange anasema Afrika inaweza kujikomboa kutoka kwa umaskini uliokithiri na kuwaweka raia wake kwenye njia ya ustawi wa kiuchumi. Hili halitafanyika isipokuwa kila mshikadau husika aweke ajenda ya bara juu ya maslahi binafsi.
Jumuiya ya Ulaya na bara la Asia wanaenda kwenye asilimia 60, 62, 63 hapo. Marekani wana kama asilimia 50. Kwa maana ya kwamba wanafanya biashara wenyewe kwa wenyewe ndani ya ile jumuiya yao, ndani ya ukanda wao. Sasa Afrika kumekuwa na changamoto nyingi kwa sababu kile kiwango ambacho kinahitajika cha nchi za Kiafrika kufanya biashara dhidi ya nchi za Kiafrika bado ni kiko chini. Kuna vikwazo vingi, kuna sababu nyingi sana ambazo zinapelekea kwa nini nchi zinashindwa kufanya biashara zenyewe kwa wenyewe. Kwa kusema ule ukweli, wakati mwingine wanasema ni rahisi sana kuagiza bidhaa kutoka China kwa sababu kwa gharama ni nafuu kuliko kuagiza bidhaa kutoka Ethiopia ukiwa Kenya.
Waziri wa fedha nchini Kenya amehimiza mataifa kuridhia makubaliano hayo ili kuimarisha biashara miongoni mwa mataifa na kuunganisha masoko katika kanda hili. Wakati Umoja wa Afrika unapopania kuharakisha utekelezaji wa AfCFTA, ni muhimu kwa Afrika pia kukumbatia enzi mpya uvumbuzi na thabiti ili kutimiza ahadi ya makubaliano ya kuunda soko moja la Afrika.
I'm sure if they moved to Somalia.
Nina hakika ikiwa watu watavuka kwenda Somalia na tumeona mipaka yake imefunguliwa na kisha Sudan au kwenda nchi nyingine, basi ni faida ambayo tutavuna kwa kupeleka ujuzi unaotokana na biashara huria, iwe ni katika teknolojia, viwanda, miundombinu au hata biashara.
Wadau wa uchumi wanasema cha muhimu zaidi ni kuacha kutegemea wafadhili katika kuboresha biashara huria na kupunguzwa kwa vikwazo vya biashara, ambayo itakuwa hatua kubwa ya kufikia ajenda yake. Mkataba huo unahusisha wanachama 55 wenye idadi ya watu bilioni 1.4 na wastani wa pato la taifa la zaidi ya dola za Marekani trilioni 3.4. Hadi sasa nchi 44 za bara hili zimeridhia mkataba wa AfCFTA. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.